Ukitaka kupima mafanikio, usijifananishe na Uwiso. Ngoja nikusaidie kidogo, nitakusaidia. Mungu alipomuumba Uwiso, amemwekea kitu cha uzima wa milele ambacho anatakiwa kutumika Mwanza. Ni mfano tu, kwa usinikasirikie, na Uwiso ni kakangu, kwa hiyo hatuna shida na yeye. Mungu aliponiumba mimi, ameniwekea kitu cha ufalme wa kwake ambacho kinataka nizunguke dunia nzima. Kwa hiyo Uwiso akinunua magari matano akaona yanamtosheleza Mwanza, alafu mimi nikanunua magari 7 wakati hayatoshelezi kuzunguka dunia nzima, siwezi kusema nimemshinda Uwiso mafanikio. Nina magari mengi lakini sijamshinda mafanikio, kwa sababu mafanikio hayapimwi kwa kujifananisha na mtu. Mafanikio yanapimwa kwa kujifananisha na kusudi la Mungu lililoko ndani ya moyo wako. Korabasata. Sijui kama unaelewa kitu cha namna hii. Mafanikio hayapimwi kwa kujifananisha na mtu. Kama unataka kujifananisha naye ni ili kujitia wivu uweze kuamka usonge mbele kwa spidi, lakini usije ukajifananisha na mtu, kwa sababu kila mtu ana kusudi. Kusudi ndilo linatengeneza Rehobothi, kusudi ndilo linatengeneza maongezeko. Kama kusudi la Bwana linataka uzunguke vijiji vyote, maana yake upako utapewa wa vijiji vyote, rasilimali utapewa za vijiji vyote. Kama kusudi la Bwana linataka uhudumie hapa tu Makongoro, utapewa upako wa Makongoro, rasilimali za Makongoro. Huwezi kujifananisha na mtu wa vijiji vyote. Kwa Mungu unafaa, kwa sababu kuna kitu cha Mungu ndani yako ambacho mimi siwezi kukizalisha, Uwiso hawezi kukizalisha. Uwiso ni mtumishi, ana cha kwake. Mimi ni mtumishi, nina cha kwangu. Huyo ni mtumishi, ana cha kwake. Hakuna anayeweza kutoa cha kwangu. Mimi nina cha kwangu, huyu ana cha kwake, wewe una cha kwako. Kila mtu ni wa thamani, kwa sababu ndani yako kuna mbegu ya Mungu aliye hai. Kinachofanya Bwana atuinue, kinachofanya Bwana atubariki, kinachofanya Bwana atuzidishe ni ile mbegu iliyoko ndani yako. Mungu anakupa maongezeko kwenye maisha ili uweze kutimiza kile cha kwake. Mungu anakupa fedha kwenye maisha ili uweze kuwa mshirika kwenye ujenzi wa ufalme wa kwake. Mungu anakupa kipawa ulichonacho ili uweze kuwa mshirika kwenye ujenzi wa ufalme wa kwake. Nataka tena nikusemeshe, wanadamu wanaweza wakasema kwa thamani yoyote wakakuthaminisha, lakini mbele za Bwana thamani yako inathaminishwa na mbegu ya Mungu iliyoko ndani yako. Usishindane na mtu hata siku moja.